Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom leo imetoa mafunzo elekezi ya siku moja kwa mawakala ambao watahusika na ukusanyaji wa fedha wakati wa zoezi la kuuza hisa za kampuni hiyo. Taarifa ya Videa Kiribaha inasomwa studio.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji mafunzo kwa mawakala hao, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vodacom Tanzania Ian Ferrao amesema asilimia 25 ya hisa za kampuni hiyo zitauzwa kwa jamii, ikiwa ni sawa na thamani ya shilingi bilioni 476, huku kila hisa moja itauzwa kwa shilingi 850. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano Vodacom Tanzania Rosalina Mworia amesema Vodacom imetimiza maagizo ya serikali kuhusu uuzaji wa hisa kwa jamii ambayo yalitolewa mwaka jana, huku jamii ikiombwa kuchangamkia fursa hiyo ya kumiliki hisa.
Wanted to introduce ourselves to you. It's about you understanding the process going forward. Our finance director, who I'm going to introduce, any questions you may want. Vodacom is going to be successful.
Huu ni mwanzo, na mwanzo huu wa leo hapa umetuleta kuwapatia training mawakala ambao wanaenda kuuza hizi hisa. Wametokea Tanzania nzima kupitia benki ya NBC, lakini pamoja na mawakala wengine wengi tukiambatana na lead advisors wetu ambao ni Orbit Securities.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.